Welcome to our YouTube channel. Wapenzi watazamaji wa Zamakale TV, karibuni tena kwenye chaneli yetu pendwa ya Mishono na Fashion. Kama kawaida yetu, lengo letu la channel ni kuweza kukuletea mishono mbalimbali ya vitenge ambayo imeweza kutapakaa katika ulimwengu wa sasa, na ni mishono ya kina mama ambayo inaendana na fashion ya sasa. Kwa leo hii tumeweza kukuandalia zaidi ya mishono 100 ndani ya video moja. Lengo letu sisi ni kuweza kukupatia upana wa kila mmoja wetu kuweza kupata kile kitu ambacho anakihitaji. Tumeweza kuwaleteni magauni marefu ya kumwaga. Tumekuletea magauni ya kina dada yenye nakshi mbalimbali za kuvutia. Tumeweza kuchagua vitenge sahihi kwa rangi sahihi kwa mwili sahihi wa mvaaji. Lengo ni kuweza kupendezesha fashion za kila mvaaji. Lakini vile vile tumeleta guberi za kisasa za vitenge, lakini kuna buibui za vitenge ambazo nazo tumeweza kumiti dimandi za wavaaji wetu. Lakini tumeangalia magauni ya vitenge. Je, magauni haya ya vitenge yanakuwa na rangi gani? Tumeangalia zile rangi nzuri zenye nakshi ambazo mwanamke akivaa basi zinavutia, zinaleta ule uroro na uraru wa mwili na kile ulichokivaa. Lakini vile vile tumeweza kuangalia magauni mazuri ya vitenge yenye nakshi ya vitambaa ambavyo ni resi. Vitambaa hivi unaweza kuviangalia kwa jinsi ambavyo vimeweza kushonwa kwenye pembe za nguo, lakini zingine zimeweza kunakishiwa maeneo mbalimbali ya gauni ambayo tumeweza kuwaletea. Lengo tu ya kuweka vitambaa hivyo ambavyo ni lesi ni kwa ajili ya kuongeza uzuri na mvuto kwenye gauni husika, ili lisiendane au mtu mvaaji asiweze kulichoka haraka. Lakini pia tumeweza kuangalia magauni mazuri ya vitenge ambayo yanaendana na couple. Yani, do you have a couple? Una couple wako, unataka kuvaa mshono wa vitenge lakini hujui uvae mshono gani ambao utaendana na nguo ya mpenzi wako. Basi hapa pia tumeweza kukuletea mshono sahihi wa kuweza kuuvaa unapokuwa na bwana wako. Kwa tumeweza kukuletea hapa, lengo lake pia uweze kupata fashion hiyo ambayo tunaizungumzia, yani ule urari na ulandano wa mavazi ambao tumeweza kuuweka. Lakini utaona wrap marks pia, wrap marks za vitenge ambazo tumeweza kuzileta. Lakini kuna magauni ambayo fashion yake ni Ankara fashion, kuna Kente fashion, lakini kuna short kitenge fashion. Hizo zote nazo tumeweza kuzichanganya. Kwa hiyo uwe mzee, uwe binti, uwe mama wa makamu kidogo, uwe mtoto, tumeweka mishono ya watu wote. Kwa ni wewe tu. Lakini vile vile hatujasahau wale expectant mothers, wale wanawake wenye mimba pia tumeweza kuwapa kile kitu ambacho wanakihitaji. Magauni yenye mshono wenye hadhi ya au unaoweza kuwapa uhuru watu wengi pale wanapokuwa wamevaa. Lengo la fashion ni kile kitu ambacho kitakufanya mtu uwe na comfortability, yaani uwe comfortable unavovaa mbele za watu. Yani hiyo ndo maana the meaning of fashion ni kile kitu ambacho kikivaa basi unakuwa upo comfortable. Ukiona unavaa kitu afu and then haupo comfortable, it means you are not, it is not your fashion, just find another fashion. Okay, lakini ukiona umevaa kitu na ukawa uko comfortable, basi hiyo ndo fashion yako wewe ambayo unaipenda na ambayo imekuvutia, kwa sababu lengo la fashion ni kukufanya wewe uwe comfortable mbele za watu. Lakini kama nilivyokuelekeza, kuna wrap marks za kisasa kabisa kwa ajili ya wanawake ambao hawapendi kuvaa nguo za kubana. Wengi wanapenda kushinda nyumbani, so you need a wrap marks hii kwa ajili ya matumizi ya nyumbani peke yake. Mara nyingi wrap marks zipo za aina mbili. Kuna zile wrap marks za mtoko, lakini kuna zile wrap marks za nyumbani. Na hizi wrap marks za nyumbani mara nyingi zinaenda sambamba na zile gubeli. Wengine hawapendi kuvaa gubeli wanavyokuwa wanavotoka out. They prefer mostly gubeli, buibui, kaftan kuvaa wakiwa nyumbani. That's why tumeweza kuintroduce fashion mbalimbali za mishono ya vitenge kwa ajili ya kumiti demand za watu wote. Lakini bila kukosea, hatujawatupa wale masista du. Tumeweza kuchagua mishono classic for classic. And tumechagua mishono ya vitenge classic, mitindo classic kwa wanawake ambao ni classic. So kuna mishono fulani hivi ya kina dada ambao ni mizuri, inaendana na fashion ya sasa, mshono ambao unaweza ukauvaa na ukawa comfortable sehemu yoyote. Once unaenda ofisini, once unaenda kwenye meeting, once unatoka outing na partners wako.
Kuna aina yake ya mishono, lakini kuna wale church girls lakini pia hatujasahau kwa wale ambao ni church girls, pia tumeweza kuandalia mishono sahihi kwa wao ya kuendea kanisani. Lengo tu ni kuweza kumiti. Angalia mshono kama huo, ni mshono ambao unakupa comfortability wa kuweza kwenda nao hata kanisani. Kuna mshono kama huu unaokuja, huu ni mshono ambao ni special kwa ajili ya nyumbani tu. Unaweza kuwa umeenda kwa rafiki yako, unataka uende sehemu fulani ambao kidogo unaweza kuwa umejiachia kidogo. Huu mshono huu nadhani kwako utakuwa unakufaa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Lakini kuna mishono ya kina dada kama hii hapa, outing kwa wale chuo girls, tunaita university girls. This is the main style of fashion that I prefer to you. So you can use this fashion to wear in the any occasion, location au kwenye vacation yoyote unaweza ukaivaa na ukawa na comfortability ya hali ya juu kabisa, kwa sababu mshono mzuri ni ule ambao utakupa comfort ya kutosha mahali pale ulipo. Lakini kitu kingine ambacho tumeweza kuzingatia, sawa unashona nguo, lakini je, how the choice of the color of kitenge material. Je, material ya kitenge yamekaeje? Kama una material ambao ni mazuri, lazima uchague material ambayo yataendana na rangi yako. For example, ukiangalia hawa ambao wamevaa, yani rangi yao na material ambao wameweza kuyachagua the same, yanafanana. Yani mwili haujaukataa kitenge au haijakataa kile alichokivaa mtu. That's why unaona kama vitu ambavyo vimeendana sana. Kwa hiyo nikushauri, unavovaa kitu hakikisha sana kinaendana na rangi ya ngozi yako. Usizidishe sana, kwa sababu ukizidisha sana unaweza ukajikuta kitenge kinang'aa kuliko mvaaji. Yaani mtu akikuona barabarani anaona kama kitenge kinatembea tu. Kuna hii wrap max, ni wrap max nzuri ambayo anaweza kavaa mtu yoyote yule. Wrap max ya hali ya juu yenye viwango. Kuna wale ambao wale Africans women ambao wanapenda wanasema nguo za kuendea kwa mama mkwe, pia tumeweza kujaribu kukuwekea hapo. Lengo letu ni kuweza kuona namna gani fashion inaweza kaa kivutio. I advise you guys, mtakiwa mvae kitenge. Kitenge ni utamaduni wa Mwafrika. Ya unavyozungumzia kitenge ni utamaduni typical, ni traditional African tradition. Ni kitu ambacho msisitizo unatakiwa uwe kwa hali ya juu, kwa sababu na naona sasa hivi watu wengi sana wanapendelea sana kuvaa fashion hizo kwa sababu ni kutokana na availability ya material, malighafi ya utengenezaji wa magauni haya imekuwa ikisambaa kutoka duniani kote. So lengo langu mimi ni kuweza kuwapatia kile kitu ambacho nilikuwa nimeweza kuandalia siku ya leo. Lakini niweze kusisitiza jambo moja. Tunapatikanika kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kutupata Instagram kwa jina la Mishono Bomba 01, ni Mishono Bomba 01, hiyo ni Instagram. Lakini unaweza kutupata Facebook kwenye peji yetu ya Fashion JR1. Fashion JR1 ni sehemu ambayo tutapatikana kwa upande wa Facebook. Lakini kwa Twitter tunatupata kwa 0782511323. Asanteni sana na next time.
Asanteni sana kwa kuweza kutazama video yangu hii. Karibuni tena kuweza kutazama video zangu zingine. Asanteni sana kwa kuweza kunisapoti. Zamakale TV tunawapenda sana na nitaendelea kuwapa kile kitu ambacho mnaendelea kukipata kila siku ya Mungu. Asanteni sana na karibuni kwa kuweza kuendelea kuifuatilia Zamakale TV.